Ya uhali gani mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo nimekuja na ishara hizi za ulimwengu wa roho. Wewe ambaye ukiwa unaona nyoka ulimwengu wa roho. Nyoka ni kiumbe ambaye amelaaniwa na Mungu mwenyewe. Nyoka ni kiumbe ambaye shetani alimtumia alipoenda bustani ya Eden kuwashawishi Adam na Eva wale tunda la katikati. Kwa hiyo nyoka ni kiumbe ambaye alitumiwa na shetani, na nyoka ni kiumbe ambaye amelaaniwa na Mungu. Mungu akamlaani akasema, utatembea kwa tumbo, utatambaa kwa tumbo. Nyoka ni kiumbe anayetisha ulimwengu wa roho. Nyoka ni kiumbe mbaya ulimwengu wa roho. Nyoka ni kiumbe anayetumiwa sana na wachawi, anayetumiwa sana na mashetani ulimwengu wa roho, anayetumiwa sana na majini mbalimbali ulimwengu wa roho. Kwa hiyo leo nimekuja na ufunuo wa nyoka. Wewe ambaye ukilala au ukiwa unaota ndoto unaona nyoka ulimwengu wa roho na hujui maana yake, hizi ndio ishara ambazo nimekuletea pale ambapo utaona hizi nyoka kwa nyakati mbalimbali au kwa mifumo mbalimbali. Jambo la kwanza la kuzingatia kabisa, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata masomo yote ambayo yanatoka katika channel hii. Jambo la kwanza, kuota ndoto unang'atwa na nyoka ni alama gani hii? Wewe ambaye unakuta umelala umeamka au umelala umeota ndoto kuna nyoka amekuja amekung'ata, aidha kwenye kisigino au aidha kwenye miguu au aidha kwenye mikono au aidha kwenye kichwa au mahali popote ndani ya mwili wako, unaona nyoka mwekundu au nyoka mweusi amekuja ameng'ata mwili wako, ina maana gani hii? Pale ambapo unalala unaota ndoto nyoka amekung'ata, ni alama gani? Ni alama ya kuachiwa sumu na mikosi na kuharibikiwa katika mipango yako ulionayo au kuharibikiwa katika maono yako ulionayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo unaona nyoka na kung'ata ulimwengu wa roho, jambo la kwanza, meno ya nyoka yana sumu. Kwa hiyo sumu inapoingia ndani yako ulimwengu wa roho, elewa kabisa kimwili unaweza kung'atwa ikaingia sumu ya kimwili, ila kimwili sumu ya nyoka ni ishara ya kuachiwa mikosi, ya kuachiwa nuksi, ya kuachiwa laana, ya kuachiwa ufukara na hali ya magonjwa katika mwili wako, na kuachiwa hali ya kukataliwa na kutengwa katika jamii yako. Kwa sababu gani? Ndio maana ya ulimwengu wa roho wa sumu ya nyoka. Kwa hiyo pale ambapo utaona nyoka amekung'ata, elewa kabisa unahitaji maombi ya utakaso na kuepuka na haya maroho mabaya kabla ya sumu haijasambaa katika maisha yako na katika mwili wako. Kwa unapoona nyoka amekung'ata inakuwa haina maana nzuri. Lakini pia kuna maana nyingine pia, kuota ndoto ni nyoka, lakini pia nyoka amekutemea mate. Pale ambapo unaona nyoka yoyote yule amekuja, yuko mbali, aidha ni kobra, aidha ni nyoka wa aina yote ile, ghafla amekuja amekutemea mate, aidha usoni au mguuni au mikononi au kwenye tumbo lako, mahali popote pale ndani ya mwili wako amekuja amekurushia mate, ni alama gani hii? Jambo la kwanza, elewa kabisa unaachiwa laana ya kukataliwa. Jambo la kwanza, elewa kabisa unaachiliwa alama ya kukataliwa. Jambo la pili, elewa kabisa unanyang'anywa kibali. Jambo la tatu, elewa kabisa nyota yako inapigwa giza. Jambo la nne, elewa kabisa mfumo wa maisha yako lazima utaharibika. Jambo la tano, elewa kabisa mikakati ulionayo na vision ulizonazo. Jambo la kuzingatia, lazima maono yako yatatikisika na maisha yako pia yatatikisika. Kwa sababu gani? Nyoka amekutemea sumu. Sumu ya nyoka inababua. Sumu ya nyoka inaharibu ngozi ya mtu. Sumu ya nyoka inaharibu afya ya mtu. Sumu ya nyoka pia inaweza kumuua mtu. Kwa hiyo pale ambapo unaona nyoka amekung'ata au pale ambapo unaona nyoka amekurushia mate yake, haina maana nzuri. Anza kuomba mapema ili Bwana aweze kukusaidia. Lakini pia kuna ndoto hii nyingine pia, nadhani kama umesubscribe channel hii, kuna somo ambalo niliwahi kutoa kwa faida yako ambayo hujafuatilia ile somo. Niliongelea habari ya kiumbe mmoja anayetisha, anaitwa nani? Anaitwa nani huyu kiumbe? Ni kiumbe mkali sana ulimwengu wa roho. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni kiumbe mmoja ni mkali sana, anaitwa nge. Nge ukimwona ulimwengu wa roho, nge akikung'ata ulimwengu wa roho. Jambo la kuzingatia, nilisema kama umesubscribe channel hii unafuatilia masomo haya, nikasema kama umeng'atwa na nge ni alama ya kupigwa na magonjwa makubwa sana. Kuna watu waliota ndoto wameng'atwa na nge wakadharau hiyo ndoto. Nyuma ya hiyo ndoto kuna magonjwa mabaya yakawapata.
Kuna magonjwa ya ukimwi japokuwa kuzini na watu lakini wakaumwa na ukimwi. Kuna UTI sugu, kuna watu ni matasa mpaka leo. Kuna watu wanateswa na magonjwa ya miguu mpaka leo, wanateswa na uvimbe, wanateswa na magonjwa ya vichwa, wanateswa na magonjwa ya mapafu, na magonjwa ya ini, na magonjwa ya uzazi. Lakini kumbe tatizo ni pale ambapo waliota ndoto wameng'atwa na nge. Nisikilize, unaweza ukazani maisha yako yameharibika, ukajua pengine mimi mbona maisha yangu ni kweli yameharibika, ila sikuona hiyo ndoto. Elewa kabisa adui anachokifanya, akitaka alete uharibifu kwako, anaweza akakufumba macho ulimwengu wa roho au akakupiga upofu ili usione anapoleta uharibifu. Na ndio maana ukilala usiku, amini, ukilala au wote ndoto yoyote, hata kichaa anaota ndoto, asiota ndoto ni marehemu peke yake. Hata kichaa anayekota makopo barabarani anaota ndoto, anayekaa madamponi anaota ndoto. Wewe ni nani usiote ndoto? Ni adui anayechukua ndoto zako. Lakini pia kuota ndoto nyoka, kuota ndoto unakimbizwa na nyoka wengi ni alama ya kuzingirwa na maadui, au ni alama ya kuzingirwa na wachawi, au ni alama ya kuzingirwa na watesi ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota ndoto unakimbizwa au nyoka wengi wametanda kila njia, kila sehemu, elewa kabisa maadui ulionao ni wengi, unahitaji kuomba kutawanya na kuvuruga ulimwengu wa roho. Lakini pia kuota ndoto unatapika ni alama ya Yesu kuondoa sumu ndani yako. Pale ambapo pengine ulilala uliota ndoto unang'atwa na nyoka, au ulilala uliota ndoto unatemewa mate na nyoka, au ulilala uliota ndoto yoyote ile, lakini umelala umeota ndoto unatapika, unajisikia kichefuchefu kisicho cha kawaida, unatapika pengine vyakula, unatapika damu, unatapika chakula cha kawaida, au unatapika sumu yoyote ile, vitu vyeusi vyekundu, elewa kabisa manake Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako kulikuwa kuna sumu nyingi. Kwa hiyo Mungu anazitoa hizo sumu, au Yesu Kristo anazitoa hizo sumu ndani yako. Pale ambapo unaota ndoto unatapika, ni ndoto nzuri, ila ni ndoto mbaya kuota ndoto unakula vyakula ndotoni. Ndoto nzuri peke yake ya kuota ndoto unakula chakula, uote ndoto nalia chakula kanisani, au unaota ndoto upo na wachungaji au upo na makuhani, umealikwa unakula chakula pamoja naye, hiyo ni alama baraka. Lakini unaota ndoto unakula chakula kwako au kijijini au kwenye harusi au kwenye masherehe au misibani, hiyo ndoto haina maana nzuri. Ndoto nzuri ni kuota ndoto unatapika, maanake unatoa sumu ambazo ziko ndani yako. Lakini pia kuota ndoto umebeba begi na unateseka kulivua. Pale ambapo unaota ndoto umelibeba begi na unapata shida sana kulivua, unatamani kulivua begi limekung'ang'ania, ni alama gani hii? Ulimwengu anaelewa kabisa. Unapoota begi unatamani kulivua, hilo begi linakataa kuvuka, ni alama ya kwamba adui uliye naye yuko pamoja nawe, hataki kukuachia. Aidha amekula kiapo cha kukuua au cha kukuharibia kabisa mfumo wa maisha yako, au cha kuharibu mfumo wa ndoa yako, au cha kuharibu mambo yako yote ulionayo. Pale ambapo utaota ndoto umelibeba begi, au pengine begi linakataa kuvuka, au unajikuta unatembea tu na begi haujielewi, ni alama ya kwamba utaandamwa na maroho ya kupambana na maadui zako wa karibu sana wasiotaka kuachilie. Nenda kamuulize, ninapoongelea hii maana pia hata Yesu adui yake wa karibu alikuwepo ni Yuda. Yuda Iskariot alikuwepo ni mtunza hazina, alikuwepo ni mbeba mikoba wa Yesu. Yuda alimng'ang'ania Yesu mpaka dakika ya mwisho, Yesu anaenda kuuawa, mpaka Yuda anamsaliti Yesu, mpaka Yuda anaenda kumuuza Yesu. Elewa kabisa pia unapoota ndoto ya namna hiyo ni alama kwamba maadui zako wamejifunga kwa kiapo wa ili maisha yako yaharibike, ili maisha yako pengine yafe. Kwa hiyo utahitaji kusimama katika maombi, utahitaji kufunga na kuomba, utahitaji kumwambia Bwana, nifunulie maadui zangu ni wakina nani ili niweze kuepukana nao. Lakini pia kuota ndoto umeshika, kuota ndoto umeshinda kesi, hii ina maana gani? Kuota ndoto umeshinda kesi, hii ina maana gani? Maana yake unapiganiwa na Yesu Kristo na kutetewa na Yesu Kristo. Pale ambapo unaota ndoto hizo umeshtakiwa serikali za mitaa, au hizo umeshtakiwa mahakamani, au hizo umeshtakiwa kwa viongozi, Unapoota ndoto umeshtakiwa, alafu ghafla umeshinda ile kesi, manake maadui zako hawana uweza juu yako. Manake Mungu wa Israeli anakupigania, au Yesu Kristo wa Nazareti anakupigania. Kwa unapoota ndoto umeshinda kesi au umeshtakiwa, elewa kabisa maadui zako ni kweli wapo, wanapambana na wewe, lakini Mungu anakuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe hatua kwa hatua, kila eneo ambalo unapita. Kwa hiyo utahitaji kuendelea kusoma neno, utahitaji kufunga na kuomba, utahitaji kukesha, utahitaji kufanya ibada, utahitaji kutengeneza fellowship ya ukaribu sana baina yako wewe na Roho Mtakatifu ili Yesu Kristo aweze kukusaidia. Lakini pia nikupe ndoto nyingine ya faida, kuota ndoto, pengine unapigana na bibi wa ukoo au babu wa ukoo au na mtu usiyemjua, unapambana naye kwa namna ya ajabu, unapigana naye kwa namna ya ajabu. Huyo mtu anatamani akuue, anatamani akunyonge, anatamani akukate kichwa, au anatamani akutie kilema chochote kile, lakini ghafla ukaona aidha ameshika risasi au ameshika kisu, ameshika panga, ameshika kifaa chochote chenye ncha kali anachotamani kukuulia. Ghafla ukaona ameangusha au silaha zimeisha, au ukaona umepokonya silaha yake. Hiyo ni alama kwamba Mungu yuko upande wako na maadui zako hawana nguvu tena ya kukushinda au ya kukuweza. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Ninakutakia baraka za Yesu Kristo. Jambo la kuzingatia, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, na Yesu atakubariki. Subscribe channel hii ili wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatoka katika channel hii na masomo yote ambayo ninayatoa. Lakini pia mawasiliano yangu yako hapo, nahitaji ushauri, maombi, maombezi, una ndoto zako ambazo unaziota uelewi maana yake, au unahitaji maombi, msaada wa kiroho, nitafute, nitakusaidia kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonipa neema ya kukusaidia. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana sana sana. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante.